E bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana baada ya kuwa Watanzania bwana wame discuss kuhusiana na kile ambacho amekisema Kidoa Salum au Asha Salum alipokuwa akifanya interview na kuulizwa kuhusu Diamond Platnumz na kusema kuwa anampenda sana Diamond Platnumz na akasema kuwa anavutiwa sana na upambanaji wake na kudai kuwa yupo tayari kwa lolote lile kwa Diamond Platnumz na upambanaji wake ndicho kinachomfanya amuheshimu zaidi. Unaona bwana kwamba anampenda sana Diamond Platnumz, ananivutia sana na nipo tayari kwa lolote kwake, ni mwanaume wa kipekee hapa nchini kutokana na upambanaji wake ndicho kinachonifanya ni mheshimu zaidi. Unaona bwana, sasa hii sentensi hii watu bwana wakaanza kuidiscuss hapa, watu na kumvaa sana na kumshambulia Kidoa na kusema kuwa hampendi Diamond Platnumz bali anapenda pesa zake. Wengine wanamtaja Zuchu kuwa jamani, mpumzisheni Zuchu jamani, naye ana moyo kama kila mdada atakuwa anamtaka Diamond Platnumz, mnadhani Zuchu atakuwa anajisikiaje? Mpumzisheni jamani, mnamuumiza mtoto wa watu. Mwisho wa siku ashindwe kuenjoy na ndoa yake kwa sababu ya waja, ashindwe kuenjoy na ndoa yake kwa sababu ya wanawake wenzake. Kwa hivyo mashabiki bwana wakaomba sana hawa wanawake bwana waache kumsakama sana Diamond Platnumz kwa sababu wanamnyima furaha Zuchu. Na watu wanasema kuwa Kidoa sio kwamba anampenda Zuchu, anampenda Diamond, ila anapenda pesa zake. Huyu anasema sema nataka hela, anasema mtu akupe aishe, sio kusema uongo. Huyu akaja akasema huyu alikuwa mwanamke mkubwa wa Samatta, kwamba huyu alikuwa mwanamke mkubwa wa Samatta, walishindwana kwa hizo staili zake za kupenda sana kiki za kijinga na trending. Watu wa Mbagala wanajua kipindi Samatta anatoka Kongo kwenda Genk, anasema na Kidoa anakuja kwenye dunia kama Video Vixen kwenye chupa la Nay wa Mitego, akadumba. Anasema kwamba kipindi hicho so huyu hapa anasema huyu alikuwaga mke mkubwa wa Samatta, walishindwana kwa sababu ya staili zake za kupenda kiki za kijinga na trending. Watu wa Mbagala wanajua kipindi Samatta anatoka Kongo kwenda Genk, na Kidoa anakuja kwenye dunia kama Video Vixen kwenye chupa la Nay wa Mitego. Huyu anasema kwamba angekuwa hana pesa ungempendea nini? Anasema unafiki, mnafiki sana huyu binti. Huyu akaja akasema mbona ghafla hivyo? Mbona ghafla hivyo? Huyu akaja akasema kila msanii anampenda mtu fulani, hawanaga wengine, ni hela tu wanafukuzia hapo, hakuna kingine. Na huyu anasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba jamani, kwani mtu akisema anampenda mtu huwa mnamchukuliaje? Huyu akaja akasema wanapenda pesa zake tu. Zamani walikuwa wapi kumpenda? Huyu akaja akasema kwamba anasema tuondolee kidoa chako hapa. Huyu akaja akasema Diamond ana kazi aise. Huyu akaja akasema kuwa nasemaje, yeye aseme tu kweli anapenda pesa zake mwamba. Huyu akaja akasema kuwa nasemaje huyo? Anasema kwamba kafata hela hakuna lolote huyo. Huyu akaja akasema kwamba kwani Zuchu anasemaje? Kwani Zuchu anasemaje? Huyu akasema kwamba kwani Diamond mwenyewe anasemaje? Kwa hiyo akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba la Feitoto huna chako hapa. La Feitoto huna chako hapa. Kumbe huyu demu pia anatoka na Feitoto, okay. Kwa sababu kwamba kwani kuna mwanamke asompenda Diamond? Anasema hivi anasema yupo, hebu acheni unafiki bwana. Kiufupi wanaume tafuteni pesa tusonewe huruma. Unless Diamond Platnumz acha apendwe tu. Ametafuta sana pesa kwa tabu. Icon sema madem zetu bwana tuachie kwamba tuachie beki na kwamba tuachie kwamba sema madem zetu tuachie baki na Zuchu. Icon sema madem zetu tuachie baki na Zuchu. So huyu hapa anasema kuwa wanaume bwana tutafuteni pesa ili tuache kuonewa huruma na wanawake zetu na tupendwe kama ambavyo Diamond Platnumz anapendwa na madem. Huyu akaja akasema kuwa Zuchu unaibiwa bwana. Huyu akaja akasema sasa si bora huyu akasema ukweli, kuna wengine wanaona aibu kusema. Huyu akaja akasema he, uko tayari kwa chochote. Huyu anasema kwamba hakuna kazi ngumu kama kuwa Diamond aisee. Huyu anasema kwamba kama shida ni upambanaji wake basi aje huko mtaani, mbona tupo wengi tu tunaopambana.
Anasema Kidoa mwenyewe anayajua kuwa akaja akasema kwamba hakuna hata msanii akisimama akasema anampenda Janet. Hakuna hata msanii akasimama akasema anampenda Janet. Anasema ila sisi wadada ka, anasema na hapo lengo ni pesa tu. Akaja akasema kwamba angekuwa hana kitu ungempenda. Akaja akasema hivi huyu ndio Tima au ndio Tima wa Huba au? Huyu akaja akasema sema unapenda hela zake bwana, maneno maneno mengi ya nini unazunguka zunguka, upambanaji mbona wengi tu wapambanaji hapa Bongo. Huyu anasema kodi inakaribia kuisha kwa sababu kwamba Mondi zalisha sasa hii kazi kwamba ndo kazi yako hii ujue. Huyu akaja akasema alafu naambiwa Zuchu ni king'ang'a wakati wapo wengi tu ambao wanamtaka mchizi. Huyu akasema kwamba hata kupitiwa pia uko tayari. Huyu akaja akasema ndo maana yake au hujaelewa nini? Huyu anasema kila msanii anampenda mtu fulani, hawanaga kwamba kila msanii nampenda mtu fulani, hawanaga wengine, kwamba hawanaga wengine ni hela tu wanafukuzia hapo hakuna kingine. Huyu akaja akasema kwamba tupate hela na sisi tufuatiliwe master, tupate pesa na sisi ili tufuatiliwe, hao mademu pia wasema wanatupenda pia. Huyu anasema mjinga sana huyo. Huyu akaja akasema kwamba mbona ghafla. Huyu akaja akasema kwamba sasampa baba sasampa, kwa sababu kwamba pesa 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 jamani, hata kama kuna kale kamsemo maarufu tutaziacha na kufa, ila tujitahidi sana zipita na kwetu kabla hatujafa hata kidogo. So huyu hapa watu wengi hapa bwana wanasema kuwa Kidoa bwana kampenda jamaa, lakini sio kwamba kapenda kama ambavyo ni upendo wa kawaida. Watu wanasema imependwa pesa, imependwa sasampa. Huyu anasema dada yupo on duty, akaweka moja ya kucheka kwa sababu kwamba Diamond not for sale. Huyu anasema kwamba umalaya tu. Huyu akaja akasema hakuna kazi ngumu sana kama kuwa Diamond. Hakuna kazi ngumu sana kama kuwa Diamond. Huyu anasema Zuchu hata kwamba Zuchu atavuta hizo pua, akaweka emoji ya kucheka kweli kweli. Huyu akaja akasema kuwa nasemaje huyu? Anasema kwamba na ukinichekea kidogo ndo unatafuna, kwamba na ukinichekea kidogo ndo umetafunwa bwana. Huyu akaja akasema day 7 comments without getting a follow. Okay. Huyu akaja akasema kuwa una mpenda au unataka pesa zake jamani. Anasema kwamba zamani ulikuwa wapi kumpenda? Zamani ulikuwa wapi kumpenda? So watu hapo wamemshambulia kweli kweli Kidoa. Baada ya kuwa amezungumza hivyo kuwa bwana nampenda Diamond na yuko tayari kwa lolote. Kikubwa zaidi anapenda, anavutiwa na upambanaji wa Simba.